Fiweni na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie siku ya leo na naibu wa rais wa Kenya Gachagua. Nimesikia ni kuonye siku ya leo. Nimekuwa nikipewa ujumbe mara nyingi ya kukuonya kwamba uwache hila. Wewe ni mtu wa hila sana, ni mtu ambayo una hila na ni mtu ambayo una manunguniko mengi. Sasa kama umeshaingia kwenye hiyo nafasi hiyo, umepata hiyo nafasi, alafu unaanza kuingiza hapo maneno mengi, unakuwa mtu mwongo, unakuwa mtu unalalamika, unakuwa mtu mwenye hila sana. Na hata katika hiyo nafasi, katika hiyo serikali, katika hiyo uongozi, wewe unakuwa ni mojawapo wa mtu ambayo unasababisha hata hiyo serikali kushindwa kuendelea, na unasababisha hata matukio mabaya sana katika hiyo taifa. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe naibu wa rais wa Kenya Gachagua, acha hila, acha hila, acha uongo, acha hila, acha uongo. Biblia inasema katika kitabu ile cha Zaburi 101 mstari wa 7 hadi wa 8 nasema, hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila asemaye uongo atathibitika mbele ya macho yangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao maofu mji, watendao maofu mji wa Bwana. Amen. Kwa hiyo sikia ujumbe huu, acha hila, acha hizo uongo, acha kuchonganisha hilo taifa, acha kugawa. Ninakuonya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.